Ak en logoiwek alak, chitab Kalenjin kokakocher biik chenomu karisiekab matatu kiprutoinik tugul chemiten en rutoi koker kole kaimong'en ichek ak kong'alalen ketikab karisiek chekete karisiek en oret nemonyolu neyoe kobit nyasutik en atkan tugul. Niton ko kosibgei ak nyasutik chekokobit chekokebaorionchi en betusiek cheng'ering kotab ketach kenyit nelel. En kasaraton komwa sirindet nenomu karisiekab matatu chebo kampunitab Narok Line Andrew Mwangi komwa ine kole tilyanutikwak en nyasutikab oret en kenyit nekosirto. En kenyini komwa ine kole nyolu en kiprutoinik koripoten ketikab karisiek en kasaraton nekisuldoen ichek ketetab karisiek en oret nemonyolu. En kasaraton korirtaen chorsetab afisaekab traffic cheisuldoen ichek en ortinwek ak yoe noton kolany barak bitunetab nyasutikab oret.
Hivi saa hii ningeweza kushukuru serikali yetu imeweza kutoa maofisa wake wote wa NTSA kwa barabara. Nafikiria mwaka uliopita kutoka mwezi wa 8 mpaka wa Disemba tumepoteza watu 4,400 ama na 500. Sasa jana tuliona kulikuwa na accident mingi imepoteza watu wengi Naivasha na kwingine. Leo kumekuwa na accident zingine. Sasa kama kampuni ya Narok Line tungetuma rambirambi zetu na pole nyingi sana kwa wale jamaa ama jamii imepoteza watu. Kwa hivyo sasa ningeuliza pole zetu ziwafikie na pole mingi sana, na tuweze kuangalia magari na kufuata sheria za serikali na sheria za barabara. Hao watu tu, saa hii ukiangalia kama wale watu ambao walikufa jana ni watu ambao wametegemewa, ni watu ambao hata wengine hawako wameoa, watu na watoto wengi sana, ni watu tulikuwa tunawahitaji. Nafikiria kuanzia mwaka uliopita, kuanzia Januari mwaka uliopita mpaka Disemba sasa tumepoteza watu wengi sana, watu 4,500. Hawa ni watu wengi, watu wengi sana, na ni aibu kubwa sana kwa nchi yetu kupoteza watu kama hiyo, na labda makosa iliyotokea labda ni ya dereva ama ni ya gari na labda mambo kama hiyo. Sasa saa hii mwaka ni mpya, na leo ukiangalia kuanzia mwaka saa hii tufungua mwaka na sasa accident mingi imepotea. Tungeomba tu kwa heshima kampuni zote ziweze kuangalia magari na madereva. Kama dereva anasikia usingizi, afadhali asimamishe, apeleke gari police station, asimamishe hapo, alale, apigie kampuni simu, gari ingine ikuje ichukue hao watu, kuliko kupeleka watu na usingizi alafu upoteze watu. Kwa hivyo sasa tungeomba serikali iweze kuangalia na wale watu askari wanapelekwa barabara, wachane na pesa. Pesa hii ndio imefanya tupoteze watu wengi. Hii pesa shilingi 100, 200, 300, tumepoteza watu wengi.
Hakuna kulaumu, hakuna kitu anasema niko.